Mtazamaji wa nPoint KITAA, leo niko hapa Msasani jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya biashara hapa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Nataka tuzungumzie kubwa hasa kuelekea katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Ni changamoto gani watakazokutana nazo ama athari zipi watakazokutana nazo wafanyabiashara hawa? Tumezoea sikukuu zinapokaribia, watu wengi wanaokaa hususan mijini huelekea vijijini. Wafanyabiashara hawa sasa, kitu gani ambacho watakikosa kwa watu hawa watakaoelekea kule kijijini? Na hapa nipo na moja kati ya mfanyabiashara hapa anayeuza chapati, vitumbua na vitu kadha wa kadha hapa. Tutapiga naye stori mbili tatu kuhusiana na sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Bwana, habari yako?
Nzuri.
Habari za leo?
Salama kabisa.
Kwanza pole na kazi na hongera pia.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani na wewe unafanya biashara gani hapa?
Kwa majina naitwa Ali Mohamed na mimi ni mpishi wa vitafunio kama unavyoviona hapo, sambusa, chapati, katlesi na vitu vingine vingine.
Ali Mohamed, sio? Sasa Ali Mohamed, tutazame pale kamera yetu pale. Tunaelekea katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tumezoea kuona baadhi ya watu husafiri kutoka mijini kuelekea kijijini. Nyinyi kama wafanyabiashara wadogo wadogo mnaofanya shughuli hapa na mnawategemea watu hawa wanaoelekea mijini, mtapata athari zipi kwanza katika sikukuu hizi za Christmas pamoja na mwaka mpya?
Athari kubwa inayotokea kwa mijini kama humu, watu hupungua na biashara kidogo huzorota. Unaona? Kwa hivyo kama mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye nawategemea watu hao, kwa namna moja au nyingine naathirika kwa sababu biashara inakuwa sio kubwa kama vile ambavyo mimi nimetegemea nifanye biashara nipate kipato changu nikakizi mahitaji yangu. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine zinakuathiri. Sasa pengine basi kwako wewe sasa hizi sikukuu ina maana ni kama vile zinakuletea hasara kwa namna moja ama nyingine?
Niseme hivyo kwa utafutaji wangu mimi, kwa upande wangu sikukuu hii ni hasara kwangu.
Katika siku hizi wewe hasa unajaribu kufanya kitu gani ili kikuletee pesa kama kawaida? Aidha utapunguza kile kiwango ambacho ulikuwa unatengeneza cha vitafunwa au unaacha kabisa?
Kuacha kabisa haiwezekani. Ina maana nitafanya, lakini nitafanya kulingana na watu walivyo. Nitapunguza idadi ya, kama ni ngano nitapunguza idadi ya ngano. Ina maana kama nilikuwa napika kilo 10, basi hapo nitakuwa nafanya labda kilo 7, kilo 8. Unaona?
Wakati huo tunaendelea kumhudumia mteja. Tunamsikiliza mteja nini anachokihitaji hapo. Umesema utapunguza kiwango.
Kiwango, nitapunguza kiwango. Kama nilikuwa napika kilo 10, nitapunguza, nitafanya 7, nitafanya 6 kulingana na biashara nitakavyokuwa naiona. Lakini na vile vile inawezekana pengine biashara kwa watu hawa hawa ikawa ipo, basi nikaenda kulingana na vitu vyangu walivyozoea watu. Kwa hivyo inategemea.
Kwa hiyo kumaanisha sikukuu hizi wewe hautaenda kusalimia familia aidha kijijini, utaendelea kusalia kwa ajili ya kuendelea kujitafutia kipato?
Hapana, mimi nitasalia mjini hapa hapa kwa ajili ya kujitafutia kipato. Huko kijijini unapoenda vile vile unahitaji sikukuu kama unavyoona sikukuu. Kwa hivyo huwezi kwenda kwenye sikukuu ukiwa huko vizuri, uende kwenye sikukuu ukiwa uko vizuri, uko vizuri mifukoni na uko vizuri nyumbani pia.
Wakati wote tunaendelea kuangazia hizi sherehe za Christmas pamoja na mwaka mpya. Ungepewa sasa wewe ushauri, hizi sherehe kwa upande mmoja ama nyingine hazina umuhimu kwako ama unasemaje?
Umuhimu upo. Umuhimu upo kulingana na manake hizi ni sherehe ambazo zinahusiana na zinahusisha dini pia. Zinahusisha dini. Kwa hiyo huwezi kuingilia uhuru wa dini. Sheva mzuri, eh? Kila mtu ana uhuru wake. Kuna mwingine kwa akifika kipindi hiki ndio kwa kipindi chake cha yeye kutembea, kipindi chake cha kupumzika kazi kidogo, akatembelea ndugu na jamaa. Unaona? Kwa hivyo siwezi kusema kama sio muhimu, muhimu kuwepo kwa sababu sisi tuko watu mbalimbali na tuko madhehebu mbalimbali Tanzania yetu hii. Kwa hivyo umuhimu upo. Umuhimu upo.
Kwa mfano kwa siku hapa mpaka kupika vitafuno vyote kama hivi, mtazamaji baadaye utakuja kuviona, ina gharimu kilo ngapi labda ya unga kuhakikisha kwamba wateja wako wanapata kile kitu watakachokuwa wanakihitaji labda?
Kilo 12 hivi.
Kilo 12 mpaka 13 kwa siku. Yeah.
Na mpaka kutengeneza vitu vinakamilika mpaka sasa hivi, huu unaamka saa ngapi labda kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa?
Mimi silali na kesha. Mimi nikiingia hapa saa 2 ndo naandaa mpaka inafika muda kama huu namaliza chapati. Maana chapati ni vitu ambavyo watu wanapenda vitu vya moto moto. Lakini hivi vingine vyote nakuwa tayari nishaandaa usiku huko. Hapa hapa. Hapa hapa.
Muda gani wa kupumzika sasa?
Nikitoka sasa hivi kazini saa 4 saa 5, nikirudi nyumbani na koga na lala, kiamka na kula, na kula na kuja zangu kazini. Mimi bangu kulala ni mchana.
Bwana, mimi nakushukuru sana kwa ushirikiano wako ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Sasa unamtazama pale mtazamaji anatazama pale biashara yako, mkaribishe basi, mwambie una nini na nini hapa, ili anapokuona avutiwe aje akuungishe hapa.
Jamani Watanzania zangu karibuni. Mimi nafanya biashara ya, mimi ni mpishi wa vitafunio vya aina zote. Napika chapati, napika kachori, napika maandazi ya kukunja, sambusa ya mayai, napika maandazi, napika donati, napika vitafunio vya aina zote, manake pizza, baga, mimi napika vitafunio vya aina zote. Kwa hivyo mimi niko hapa maeneo ya Msasani Macho, karibuni sana. Karibuni sana, nakaribisha wote muje kula vitu vyangu. Karibuni sana.
Bana, asante, wamekusikia na watakaribia. Shukrani sana ndugu yangu. Asante sana. Haya, mtazamaji wa nPoint Kitaa, bado tunazidi kuzunguka kuwatembelea wafanyabiashara mbalimbali katika eneo hili la Msasani Macho jijini Dar es Salaam, kuelezea ni athari gani wanazokumbana nazo kuelekea sikukuu hizi za Christmas pamoja na mwaka mpya. Jina langu ni George Shirati. Njoo tuendelee kuzungumza na wafanyabiashara hawa ambao wako hapa. Kama unavyoona, huyu ni mfanyabiashara anayetengeneza vitu vya samani. Nikizungumzia vitu vya samani ni kama vitanda, meza, viti na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa lugha nyingine ya kigeni unaweza kusema ni watengenezaji wa furniture. Bana, niko na ndugu yangu hapa. Tusimame kidogo tupige pige story mbili tatu ndugu yangu. Mambo vipi bwana?
Safi.
Shwari.
Safi.
Jina lako unaitwa nani na wewe unahusikaje hapa?
Yeah, naitwa Elia. Hapa ni fundi pamoja na mtu wa finishing. Nashughulika na masuala ya finishing yote.
Okay.
Yeah.
Bana, kwanza kutengeneza kitu kama hiki kina gharimu siku ngapi? Kitanda labda tuseme full.
Kitanda inachukua hata wiki moja mpaka na masuala yote ya finishing kwa tayari.
Pengine kina gharimu kama kiasi gani?
Kitanda gharimu kulingana na material ya mtu ambaye anaweza kuwa anahitaji kutengenezewa. Kama hii ni hardwood, alafu kuna hizi nyeupe ambazo ni softwood. Yeah. Kwa hiyo inategemea na material, aina ya mti ambayo mtu kachagua, ndio tutapata maximum ya kugharimu kitanda. Kama hii hardwood, kitanda kama hiki cha 6 kwa 6 unaweza kukuta ina gharimu 1,250,000. Yeah.
Bana, sasa tumebakiza siku chache kuelekea katika sherehe za sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Tumetegemea kuona watu wengi wanaondoka mijini wanaelekea vijijini kule kwa ajili ya kusherehekea pamoja na ndugu zao, mababu pamoja na mabibi. Sasa nyinyi kama wafanyabiashara, watu wanapoondoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, mnaathirika vipi kibiashara kwanza?
Kwa kiasi fulani tunaathirika kwa sababu wateja wanapungua. Lakini labda naweza kusema pia kutokana na sasa hivi masuala ya ujenzi yamekuwa mengi, kidogo pamekuwa na unafuu fulani, japo watu wanasafiri, lakini bado tulikuwa tunapata wateja kutokana na masuala mengi ya ujenzi sasa hivi yanafanyika. Lakini sehemu mara nyingi inapokuwa kipindi cha mwisho wa mwaka kidogo wateja inakuwa hali kwenye kwa upande wa wateja hali inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwa watu wapata changamoto. Lakini tunasema katika masuala ya ufundi kuna season ambazo kuna wakati wateja wanakuwa wengi, kuna wakati wanakuwa wachache. Kwa hiyo inakuwa ni katika mazingira hayo.
Sasa kwa mfano wewe binafsi, hizi sikukuu kwako hazina manufaa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kitu ambacho kinakunyima kipato ni kwamba hakina manufaa kwa namna moja ama nyingine, au unasemaje?
Kwa namna moja nyingine inaweza kusema ina manufaa pia, inaweza kusema pia kwa upande mwingine kidogo inanipunguzia kiwango, sababu sikukuu zinapokuja kuna watu ambao wanaosafiri na kuna watu ambao wapo Dar es Salaam wanajiandaa kutengeneza mazingira ya kusherehekea. Kwa hiyo pia huo ni upande mmoja wa fursa upande wangu mimi. Yeah.
Sasa ungekuwa umeambiwa utoe maoni kwamba sikukuu hizi aidha zifutwe au ziendelee kubaki. Maoni gani wewe kama wewe?
Mimi kama mimi nasema maoni yangu kwamba siku ziendelee kuwepo. Yeah, sababu ni sehemu moja ya watu kupata furaha, kujumuika na ndugu na jamaa.
Kwa mfano sasa, hebu kukaribia sikukuu hizi, labda kama ulikuwa unaingiza maybe kiasi fulani, watu wanapopungua, ukijitahidi sana labda utaingiza kiasi gani katika utengenezaji huu wa vitanda, aidha viti au pamoja na meza?
Inakuwa kama ni nusu yake. Naweza kusema nusu yake. Haiwezi kuwa shuka kwa roho. Ni kama nusu yake ya kipato ambacho nilikuwa naingiza ndio nacho naweza kupata. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante pia.
Asante sana.
Karibu pia.
Aya. nPoint Kitaa, kama nilivyokueleza, ninazunguka kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali, na hapa nipo na baadhi ya waendesha pikipiki za magurudumu mawili almaarufu kama bodaboda hapa jijini Dar es Salaam Msasani. Tunazungumzia kuhusu athari wanazokumbana nazo wafanyabiashara hawa kuelekea sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Bwana, mambo vipi?
Ya, fresh bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Fad maarufu wananiita Aslan Abadan.
Aslan?
Abadan.
Bwana, sasa tunaenda kwenye sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Watu wengi wanatoka mijini wanaenda vijijini. Nyinyi kama bodaboda mnapata athari gani?
Athari zipo, lakini napata athari kidogo kwa sababu hata unakuwa ufanyaji wa kazi unakuwa ni mgumu sana, kwa sababu unafanya kazi unapitiliza muda kutokana na kiwango unachokihitaji hujapata. Sasa sema Mungu anasaidia, kazi ndogo ndogo tunapiga za hapa na pale hizi tunasogeza sogeza hivyo hivyo. Ya, kabisa.
Kwa sasa kama wewe bodaboda, tuseme labda sikukuu hizi zikikaribia, labda kuna unaingiza labda tuseme maybe 50,000 kwa siku, unaweza ukaingiza labda shilingi ngapi kwa siku kutokana na uchache wa watu kupungua?
Ya, hapana, haitegemei sana, lakini unaweza ukapata 30, ukapata 25, ukapata 35, yani humo humo uchezi mbali sana. Kama unafanya kazi vizuri basi unaweza kupata.
Kwa sasa hapa tuzungumzie kwako wewe, hizi sikukuu hazina manufaa yoyote na wewe hazikufurahishi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kitu kinachokupunguzia kipato kwako wewe ni adui, sio?
Hapana. Yaani ukizungumzia wafanyabiashara kuondoka, lakini ukizungumzia sikukuu kwa eneo letu la kazi hili ni yani kwetu ni furaha, kwa sababu tutafanya kazi sana kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu watu wengi wanakwenda bichi na lazima waje huku.
Okay.
Ya, kabisa.
Sasa kwa mfano labda sikukuu za sikukuu tunapendelea, tuna bodaboda wengi wanaenda kupaki katika vituo mbalimbali vya kumbi za starehe na mambo mengine kadha kadha. Wewe unaendelea kusalia hapa au unawafuata wateja huko waliko?
Hapana, mimi nategemea kama unavyoniona sasa hivi asubuhi. Yaani sasa hivi nimekesha, lakini kuna kiwango nakitaka kidogo. Kwa hiyo napambana kidogo, nikipata nikapumzika, ila mara nyingi huwa nafanya kazi usiku. Usiku. Usiku nakesha hapa, napiga mchana, usiku nakwenda Elementi Warehouse, samaki samaki ya kule kidogo, usiku harakati zinaenda vizuri. Ya kabisa.
Bwana, nikushukuru sana ndugu yangu kwa ushirikiano.
Ya kabisa, na mimi nashukuru sana kiongozi, Allah afanye pesi mambo ya usawa.
Shukrani sana. Mtazamaji wa nPoint Kitaa, mimi nimehitimisha kuzungukia baadhi ya wafanyabiashara mbalimbali hapa eneo la Macho Msasani jijini Dar es Salaam. Umesikia adha zipi wanazokumbana nazo kuelekea katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya, wengi wao wakisema haziwanufaishi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu wanatoka mjini wanaelekea vijijini, hivyo population ya watu ama ule wingi wa watu kuhitaji huduma mbalimbali wanazikosa kwa namna moja ama nyingine kutokana na watu wengi kuelekea kula sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Jina langu ni George Shirati, ulikuwa nami katika nPoint Kitaa siku hii ya leo. Nyuma ya kamera VJ akihakikisha anakupatia kile kilicho bora zaidi. Ni kukaribisha tena siku nyingine, endelea kutufuatilia nPoint, kituo bora kabisa cha matangazo.